Naam, karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amesisitiza kwamba serikali itatoa usalama wa kutosha wakati mchuano wa soka wa CHAN baina ya timu ya Kenya na Zambia uwanjani Kasarani siku ya Jumapili. Akizungumza jijini Nakuru, Murkomen amewataka Wakenya ambao hawatakuwa na tiketi rasmi za kiingilio kutofika uwanjani, kwani suala la utovu wa nidhamu linaweka hatarini nafasi ya Kenya kuwa mwenyeji wa michuano ya kimataifa bara Afrika mwaka 2027. Ken Gashuhi na taarifa zaidi.
Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen aliyezuru Nakuru kwa mkutano wa jukwaa la usalama amehakikishia mashabiki usalama wa kutosha katika uga wa Kasarani Nairobi wakati wa mchuano wa CHAN kati ya Harambee Stars na Chipolopolo kutoka Zambia Jumapili ijayo. Hii ni kufuatia kufurika kwa uwanja huo wakati wa mechi kati ya timu ya Kenya na Morocco ambapo mashabiki walifurika wengi wakiingia bila tiketi.
The fans are extremely important for us, extremely important. And we do not want to miss the opportunity to play before our own fans. The reason why the Inspector General of Police is not here is because he's holding various meetings now in Nairobi to discuss the question of how to manage security in Kasarani.
Utovu wa nidhamu miongoni mwa mashabiki ameutaja kuchora picha mbaya haswa wakati Kenya inatarajiwa kuwa mwenyeji wa michuano ya bara Afrika AFCON mwaka 2027.
Avoid going to the stadium unless you have a ticket. And if we all want Harambee Stars to reach finals, let us respect the regulations that CAF has put in place. I want to request Governor Sakaja to also explore ways working together with our Minister of Sports of easing the pressure by erecting big screens for Kenyans to watch the match away from the Kasarani itself.
Wakati huo huo, Murkomen ametoa ilani kwa wanasiasa dhidi ya kuendeleza siasa za migawanyiko.
We welcome everybody to enjoy their constitutional right to choose the leaders they want to do, but we will not allow anyone to incite people along tribal lines. And I promise you, we will take very stern action against anyone who is going to do so. And we believe that the judiciary will work with us.
Swala la unyanyasaji wa watoto wasichana kingono katika miji iliyo kwenye barabara kuu nchini pia likijadiliwa, huku Murkomen akiahidi kuwa Wizara ya Usalama inaweka mikakati kupambana na uovu huo.
We've put up a committee that's working with our county security team to go up there in Mai Mahiu and in all those other centers that have been mentioned here, and hopefully together we'll be able to come up with a solution.
We are going to strengthen the DCI agency that is going to deal with human trafficking, including for sex and children. We want to make sure that we strengthen that department next time we hire our officers.
Ken Gashuhi, KTN.
Na mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi mno. Namuona mwenzangu Hassan Juma ameshajaajaa studioni tayari kutuambia yaliyomo viwanjani. Usiende mbali.